Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Majina ni nani?
Bana, mimi naitwa Said Hamisi Shea.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Wewe tuanzie kwenye swala la Kagoma moja kwa moja, then tutakuja kwenye tathmini yako kwa Young Africans. Hili swala kwako unalionaje?
Kwanza kwenye swala la Kagoma mpaka sasa hivi nasikia kwamba amesimamishwa. Hiyo swala ndio nimekuja kulisikia hapa. Kwa kifupi ni kwamba Simba Yusuf Kagoma amehalalishiwa kumtumia. Maana yake mpaka Simba anamtumia Yusuf Kagoma tayari taratibu zote za usajili zilishakamilika. Release letter sijui ni nini, kila kitu tayari kishafanyaje? Kisha kamilika, ni mchezaji wao halali. Sawa? Kinachotakiwa hapa ni Yanga kudili na wale ambao walifanya nao mazungumzo ya awali dhidi ya Yusuf Kagoma. Kama Yusuf Kagoma alishiriki katika swala la mazungumzo ya awali na hii pesa waliingiza wakati Yusuf Kagoma anaitambua, basi Yusuf Kagoma anastahili kuwajibika kwenye hili. Ila kama Yusuf Kagoma hakushuhudia na wala hakuwahi kushirikishwa jambo lolote linalohusu usajili wa awali dhidi yake yeye na Yanga, basi Singida Fountain Gate ambao tunawatambua hapo mwanzo na Yanga inatakiwa wao kama wao, sawa, wakae chini walimalize hili swala ili kila kitu kiende sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi Yusuf Kagoma hana hatia yoyote dhidi ya Simba. Huku ni kuwacheleweshea Simba mambo yao, kwa sababu huyu mchezaji wana mpango naye na ndio maana wakamsajili. Sio, nielewe? Katika mpango wa Yanga Yusuf Kagoma hayupo, maana hata katika kutangazwa hajawahi kutangazwa. Na wana Yanga wengi hakuna mwana Yanga ambaye unaweza kumuuliza Yusuf Kagoma katika kikosi cha Yanga au akapanga kikosi cha Yanga kwa sababu Yusuf Kagoma yuko pale. Hamna. Ila Yanga wanahitaji haki yao kwa sababu tayari walishatoa kitu kwa niaba ya Yusuf Kagoma. Na wale wameamua kufanya ubabaifu, wakaamua kumchukua Yusuf Kagoma kumpeleka huko kwa sababu wamekuja moja kwa moja Simba na kutaka kitu. Sawa, wako sahihi. Kwa hiyo wale wanatakiwa wawajibike tu kwenye kurudisha, wasione hasara kwamba tayari sisi tushafanya biashara huku, tumeshachukua pesa huku, basi haina haja hii pesa ambayo tulichukua huku tuirejeshe. Sio, unanielewa? Lakini mpaka sasa hivi tunapomtafuta Yusuf Kagoma tukasema labda tumsimamishe, labda tuwaulize au TFF wanamsimamisha Yusuf Kagoma kwa kigezo kipi? Unanielewa? Tuwaulize hao hao TFF ambao walimruhusu Yusuf Kagoma kucheza, leo wanamsimamisha kwenye kamati ya maadili kwa kigezo kipi? Na kwa nini waliruhusu Yusuf Kagoma kwenda kuitumikia Simba? Waliruhusu kwa kigezo kipi? Sio, unanielewa? Ifikie hatua na wao wakae chini kabla ya kutoa maamuzi, kwanza wafanye uchunguzi. Wasikurupuke tu kwa sababu taarifa zimewafikia. Mwisho wa picha leo hii inaonekana TFF wanatolewa akili na kila mtu kwa sababu ya maamuzi ambayo hayana uhakika. Unanielewa? Kwa sababu wewe huwezi kutoa ruhusa alafu wewe huyo huyo unakuja tena unamwambia mtu na kusimamisha kwenye kamati ya maadili. Maadili gani ambayo ameyabomoa Yusuf Kagoma? Na ni nani ambaye alimruhusu Yusuf Kagoma kwenda kuitumikia Simba? Kama sio nyinyi, release letters zinaenda wapi? Sio nyinyi, hamkabidhiwi? Hamuoni? Kama munaona inawezekana vipi leo mumzuie? Hiyo ni akili? Hayo ni matope, sio akili. Unaelewa? Ila Yanga wanatakiwa wamalizane na wale ambao walifanya nao mazungumzo, sio Simba. Na wale wanaosema sijui Simba kupokonywa pointi 6 haina haja yoyote na haina faida kwa sababu Simba hawahusiki chochote na Yusuf Kagoma. Unanielewa?
Hapo ina maana management ya Yusuf Kagoma sio kwamba ndio iandike labda barua kuomba msamaha kwa Young Africans kwa kile kilichotokea kati ya Singida na Simba.
Sasa inategemea kwa sababu brother, kwenye msamaha kuna hela. Unanielewa? Kama ulishakula hela yangu kwa makubaliano, hakuna msamaha wa hela. Sijui mbali mimi nimekusamea hiyo hela wewe kule, unajua shilingi ngapi? Imekuwa buku ile. Hiyo buku mtu anakuchinja. Je, hiyo nyingine tusiojua sisi? Ila wao wanatakiwa warudishe tu. Kwa sababu ile pesa ipo kwenye mzunguko. Ile ni pesa ya kibiashara. Sio pesa ya kuombeana msamaha. Sio, unielewa? Bana, si tumeshamalizana mimi na nyinyi. Nyinyi mchezaji simemuuza sehemu nyingine. Sawa, sisi tumekubali, tupeni cha kwetu na sisi tuhangaike upande mwingine. Yule ni mchezaji na ndio maisha yake ya soka. Tusikubali hivi vitu vikawa vinaendelea kila siku. Ifikie hatua vifike mwisho. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningependa tu Yusuf Kagoma endelee kucheza. Ila Yanga na wale ambao walifanya mazungumzo ya awali wao waendelee kupambana wenyewe. Kwa upande wangu mimi.
Turudi kwenye swala la Clement Mzize au Walid Mzize. Kwako wewe, Young Africans wanataka kufika hatua robo finali kwa mujibu wa Engineer Hersi Said. Unadhani kupitia kumbakiza Clement Mzize hili mnaweza mkafanikiwa?
Sasa kupitia Clement Mzize, kwanza huo ni mpango wa kocha Jambo la kwanza kwamba ana mahitaji naye kiasi gani, sawa. Alafu pili ni maslahi ya klabu. Unajua sisi tuliopo huku ni rahisi kuongea, sijui unanielewa, ila wao wenyewe baina ya mchezaji na uongozi wake hatujajua wamekubaliana nini, sijui unanielewa. Lakini pia nikukumbushe kwamba asilimia ya timu kubwa duniani huwaga hawauzi mchezaji kiholela, sio unanielewa, kwa sababu wao wanahitaji mafanikio. Ile sio academy kusema kwamba mchezaji akikua wewe ukachukue moja kwa moja ukamtumie. Kwani yeye anahitaji mafanikio? Madhara yake ndio yanakuja kuonekana kama hivi leo hii tunaisemea nini Mtibwa Sugar. Mtibwa ilikuwa ni timu ambayo inakuza watu, inawatoa watu chini na kuwaleta juu. Sawa? Mwisho wa picha Mtibwa ile ile watu wale wale wanawabomoa wote, wanawauza, wanaanza tena mwanzo. Mwisho wa picha leo Mtibwa yuko wapi? Imeshuka. Unapomchukua mchezaji ambaye yupo katika mkakati wako, kwenye mpango wako, ukamuuza, maana yake unatengeneza udhoofu, yaani unaidhoofisha timu yako. Je, una uwezekano wa kumpata mchezaji kama yule? Leo mtu anaweza akabeza kiwango cha Mzize kwa sababu ni Mtanzania, lakini ila kama Mzize angelikuwa ni mchezaji wa nje, ungelisikia tu maneno kwamba yule ni professional, lazima aondoke. Yaani uprofessional wa Mzize haupo kwa sababu ni nini? Ni Mtanzania. Mnaelewa sijui? Lakini mpira ni biashara. Inawezekana Yanga wana mpango naye zaidi au la, kuna sehemu wametarget kwamba watu wafike wao wachukue hela. Kwa hiyo Mzize kuuzwa kwa Yanga sawa, kubaki Yanga sawa, kwa sababu hayo ni makubaliano wao kama wao. Mimi binafsi wakimuuza siwezi kulalamika kwa nini Mzize ameuzwa. Na hata kibaki siwezi kujiuliza kwa nini Mzize amebaki, kwa sababu hayo ni makubaliano ya baina ya klabu na mchezaji, na pia mpango wa kocha uko wapi juu ya yule mchezaji kumtumia. Tunamuona anaaminiwa, anapata nafasi. Kama anapata nafasi anaitumia. Hiyo nafasi anayoitumia pia mwalimu inamshawishi kwamba kama anaanzia hivi na akafanya hivi, mimi ananipa ninachokitaka, kwa nini nisimbakishe? Leo hii ukimzungumzia Mzize, kila mmoja baada ya mechi kuisha, kila mtu anakuja na unajua yule dogo ni mzuri sana akitokea pembeni. Sasa wanaanza kumpa maua wakiuona ubora wake. Ila tunapokuja swala la kuonekana kwamba biashara, wanabeza kwamba yule hawezi kuuzwa kwa bei ile, yule sijui ile pesa haistahiki. Kwa nini sistahiki wakati watu wameona anastahiki kupewa? Nani ambaye anastahiki sasa? Kama Mzize hiyo B1.3 haistahiki, nani anastahiki kupewa B1.3? Nikuulize wewe ndugu yangu. Sio huo ndio yaani udhaifu wa kufikiria huo. Kwa hiyo mchezaji wako utamuuza buku mpaka lini? Utafanikiwa lini? Maana yake mchezaji wako mtu akija kukuonyesha jelo tu uuze. Uonyeshe misimamo. Unapoonyesha misimamo maana yake hata wewe sawa utakuwa vizuri kwenye kuijenga timu yako. Leo hii Simba walibomoa Chama tu na Miquissone. Kiliwakuta nini? Yaani zile zilikuwa ni nguzo mbili tu, walitikisa hivi, baraza yote ikaanguka. Sio, unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu walitumia nguvu nyingi na sio akili. Waliposema tuwarudishe, tayari watu washafanyeje? Washachokeana. Maana yake kwamba kama unauza, uza ukiwa unajua kabisa kwamba ninapoleta kitu naleta zaidi ya yule. Na ndio maana ukiangalia Real Madrid, kwani Casemiro amekaa muda gani pale Madrid? Kwa nini hawajamtoa muda huo? Mpaka anasema bwana mimi sasa hivi basi bana ngoja nikamalizie huku. Kwa nini? Wenzako wanaangalia mafanikio zaidi brother. Hawaangalii tu hela. Wanajua kabisa umuhimu wako wewe, yani kwa kiwango chako wewe ni ngumu kupata mtu ambaye ana ubora kama kwako wewe. Kwa hiyo tukimpata tutamuongeza. Na ndio maana ukuta Madrid wao wanaongeza mtu, lakini ukiambia swala la kuuza, wao hata usikie na basi tunakuuzia. Utasikia tu kimya, mwisho wa picha wakiamua, bwana ameenda sehemu fulani bwana, bila kutegemea. Ndivyo mpira ulivyo. Kwa hiyo wewe kuuza ni maamuzi yako, kutouza ni maamuzi ya kwako. Lakini uza, unauza kwa wakati gani? Kama unauza wakati mchezaji bado upo naye kwenye mpango. Sasa hivi watu wako kwenye mashindano, klabu bingwa. Unakuja kumuuza mtu ambaye ukimtoa Dube unamtegemea yeye aingie. Haya sasa unamuuza nani mwingine anafuata? Alikuja Konkoni hapa kafanya nini? Anaonekana bora Mzize kuliko Konkoni. Amekuja Gwede ametofa goli 6, sio mbaya, lakini bado hakuwa katika mpango, kwa sababu sisi tunapokuja kukuleta wewe inatakiwa wewe tuonyeshe zaidi. Haya je, wewe tuonyeshe, tutabaki na wewe? Uendelee kula mpunga wetu brother. Haipo hivyo. Lazima kwanza uingie kwenye mpango wa mwalimu. Lazima kwanza klabu iwe na malengo. Unanielewa sijui? Sio tuuze tu kwa sababu pesa imeingia. Pesa ni kila kitu, lakini haiwezi kumaliza matatizo yote brother. Unaweza ukauza alafu ukajuta kuonekana bora angebaki kuliko ulichokifanya. Sio, unanielewa? Sasa kwenye hilo mimi nawaachia wenyewe Yanga. Wauze au wasiuze. Wataamua wao kama wanauza namuuza bei gani, kama wanambakisha nambakisha kwa aina gani. Hiyo ni juu yao. Licha ya kwamba mimi ni shabiki wa Yanga.
Tumalizie kwa upande wa Jean Baleke. Watu wamekuwa wakiuliza vipi, mbona Baleke hachezi? Lakini zinakuja taarifa za kwamba kuna zile zile kesi za vilabu kwa vilabu alipotoka Ahli Tripoli na vitu kama hivyo ya Libya. Kwa nini hizi kesi kila siku ndani ya Young Africans unadhani?
Unajua kuna kitu kimoja sisi tusioelewa, sawa? Ndio tuna kawaida ya kuongea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Sawa, naelewa sijui. Binafsi mimi ukiniuliza swala kama hilo, naweza nikwambia hilo liko nje ya uwezo wangu kwa sababu ninalofukuta ndani mimi silijui. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mimi kukupa maelezo ambayo yanahusu hiyo kesi brother. Yeah. Kwa hiyo kwenye swala la Baleke sijui na Yanga bado sijajua tatizo ni nini, lakini naamini kabisa kwamba litakapo liko sawa, kila kitu kitakuwa official, kila kitu kitakuwa kipo wazi. Kwa sababu leo hata kama ukamuuliza mtu yoyote bwana, tatizo la Baleke na Yanga ni nini, nani atakwambia? Wewe ndo unakuja kuniambia kuna hili na hili, lakini mwingine hajui. Sasa kwa nini hajui? Kwa sababu haliko official moja kwa moja, ni tetesi. Si ndio? Sasa kama tetesi tuziache kama zilivyo, zitakapokuja kuwa official moja kwa moja tutalizungumzia, hana haja kwa sasa hivi.
Kwa ushindani wa namba Young Africans unavyouona, nafasi yake iko wapi? Pale pana Prince Dube, kuna Clement Mzize, kuna Kennedy Musonda.
Prince Dube, Clement Mzize, Kennedy Musonda tuna Baleke. Yanga mwaka huu. Yaani ukimkosa imamu utampata ustazi, ataswalisha tu. Iko hivi. Mpango wa mwalimu unabaki kuwa vile vile. Sio unanielewa? Mwalimu anampanga mchezaji kulingana na kile ambacho anamuofa mazoezini. Sio unanielewa? Performance yako iko vipi? Wapi unakaa vizuri na nini ukifanya nikikuagiza? Sio unanielewa? Leo hii ukubwa wa kikosi cha Yanga ndio tunakuja kuuona kama hivyo. Maana yake hatuhitaji kutegemea mtu huyu. Tulikuwa na Mayele. Sawa? Uondokaji wa Mayele sisi ulikuja ututesa. Sio unanielewa? Leo hii Mayele ameondoka, tuna Dube. Lakini baada ya Dube tuna nani? Baleke. Huyu Musonda sio namba 9 halisi. Musonda sisi tunamtumia kama winga, na ndio maana hata kwao alivyotoka hakuwa anacheza kama namba 9. Yule alikuwa anacheza kama winga 11, akiingia ndani mambo anakaa sawa. Kwa hiyo leo hii sasa tunamzungumzia tu Baleke na Dube, sio Musonda, kwa sababu Musonda mpaka sasa hivi hatuna asilimia naye, ingawa ni mchezaji wetu. Ila hapa ni Musonda, hapa ni Dube, hapa ni Baleke. Yaani wewe ukichomoa tunaweka, ndio unachofanyika hapo sasa hivi. Ukichomoa tunaweka. Mzize tunaye, hatuna shida kwenye hilo. Pale ndo panadhihirisha ukubwa wa kikosi. Hata ukienda Man City blaza, kuna wachezaji wapo wengi, lakini huwezi jua nani anakaa bench, nani anaanza, na kila anaingia anafanya kile ambacho mwalimu amemwagiza. Kwa hiyo kwa Baleke mimi naendelea kusubiri. Sisemi nampa muda, mimi naendelea kusubiri kwa sababu yanayoendelea siyafahamu. Lakini naamini kama mambo yenyewe yatakuja kuwa sawa, Baleke anacheza. Kwa sababu ni striker mzuri, tulimuona, hakuna mtu ambaye hamjui Baleke. Alitoka na goli ngapi hapa nusu msimu? 8. Yaani anafumania nyavu tu. Sasa unamwachaje au unamtoaje? Tusubiri, kama kwetu sisi atatuofa kile ambacho aliofa Simba. Mwaka huu kazi ipo na kazini kwao kuna kazi.
Nikushukuru sana.
Haina shida.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.